Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu watatu ambao ni Kuva Zengo mwenye umri wa miaka 25, Lukeresha Mlawa mwenye umri wa miaka 32 pamoja na Blanda Matias mwenye umri wa miaka 25. Wote hawa ni wakazi wa kijiji cha Ruhanga na wanashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili, Idi Wilbrod Mjengwa mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Igurusi na Maige Jifaru miaka 44 mkazi wa Isunura. Na pia hawatumiwa ambao tumewakamata pia wanashtakiwa na wanashikiliwa kwa makosa ya kuwajeruhi watu wengine watano huko wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Ni kwamba mnamo Januari tarehe 10 mwaka huu majira ya saa 10 za jioni katika kitongoji cha Shitanda kilichoko kata na kijiji cha Ruhanga tarafa Irongo wilaya ya Mbarali, ulitokea ugomvi baina ya familia mbili, moja ya mzee Rafael Ramadhani Mjengwa na nyingine ya mzee ambaye anaitwa Mlewa. Huyu Mjengwa kwenye hilo eneo ambalo lilitokea huo mzozo na ugomvi huo ni mali yake ambayo ana namba za usajili kwa maana ya hati MBL/420 ambayo ilitolewa mwaka 1987. Na huyu mzee Mlewa yeye aliyesababisha mgogoro huu wa ardhi, yeye anadai kwamba hili ni shamba la ukoo. Kwa hiyo eneo hilo la mgogoro ambalo lina ekari zipatazo 1050 ndio zinazogombaniwa na familia hizi mbili. Lakini swala hili liko katika mamlaka za kimahakama, bado liko katika hatua za kusikilizwa ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa. Ikiwa katika hali hiyo sasa, ndipo familia ya Rafael Ramadhani wakiwa wanaendelea na maandalizi ya kilimo katika shamba hilo, ghafla waliweza kushambuliwa na kundi la watu wapatao 15 wanaodaiwa kuwa ni wale watu ambao wanatoka kwenye familia ya mzee Malewa ambao wanadai shamba hilo ndio la kwao la ukoo na kusababisha mauaji ya watu wawili pamoja na watu wengine watano kujeruhiwa. Kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi liliweza kufanya ufuatiliaji ambapo mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 2 za usiku tuliweza kufanikiwa kukamata watu wawili, ambapo msako uliendelea na mpaka kuhakikisha kwamba tunakamata wote. Tumeweza sasa mpaka leo hii tunapotoa taarifa hii tumeweza kufanikiwa kukamata watu watatu ambao wamehusika katika matukio hayo ya kujeruhi pamoja na mauaji. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wanajamii wote kwanza kuheshimu maamuzi ya mamlaka ambazo zinashughulikia swala la migogoro ya ardhi na pia kuepuka vitendo vya kujichukulia sheria mkononi ikiwemo kusababisha madhara kama haya ambayo yamejitokeza, lakini pia na vifo kwa watu ambao hawana kosa lolote. Na hii ni kutokana tu na uelewa wa hawa wananchi ambao wanaamini tu kwamba kwa mawazo yao kwamba inawezekana ni rahisi kuchukua eneo la mtu bila kufuata taratibu. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tunakemea kwa vikali kabisa vitendo hivi, na mpaka sasa hivi ninavyoongea sisi tutaendelea kukamata wale wote waliohusika katika tukio hili la mauaji. Na ndio maana nimesema mpaka sasa hivi tumekamata watu watatu, lakini msako unaendelea, tutawakamata mmoja mpaka wote watakapokuwa wamefikia ile idadi ambayo inatajwa kuhusika katika tukio hili. Kwa hiyo tunaomba kutoa wito kwa wananchi pia, wale wote ambao wanaendelea kuwaficha watuhumiwa waliofanya tukio hili wawatoe au wawaachie, vinginevyo na wao wanaoficha wahalifu tutawakamata, kwa sababu hawa watu baada ya kufanya tukio hili wamekimbilia kwenye makazi mengine nje ya kijiji hicho cha Ruhanga. Kwa hiyo tunaendelea kufanya msako tukiwa tunafuatilia pamoja na taarifa za kiintelijensia ambazo zinatuongoza. Endapo tutabaini kwamba kuna mtu yeyote amemficha mwananchi, sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tutamkamata na yeye atakuwa na kosa lake la kuficha mhalifu.